Naitwa Justus Mwema kutoka Kitui County. Nasomea Embu College, kosi ya engineering. Tulikuwa na michezo hapa Kigari. Nimeshiriki katika mbio ya mita 8,000 ambapo nimeshinda, nimekuwa mshindi nambari 1. Pia tumeweza kukamilisha na mita 4x4 meters race.
Kwa majina naitwa Jim na Kariuki, nasomea Embu College, kwetu ni Nakuru, na nasomea course ya nasomea CPA. Nafanya CPA 1 ndio nimeanza mwaka huu, na leo tumekuwa na michezo sport athletic Kigari, na tumeshiriki, nikakimbia 5000 nikachukua, na alafu tukakimbia 4x4 ndio tumemaliza. It was an exciting day, tumekimbia na ikuwa mbaya.
Kwa majina naitwa Nixon Getonga Mureithi. Nimetoka kaunti ya Meru lakini nasomea hapa Embu College. Jana nilikimbia heat na nimekuwa namba 1 kwa 200 meter, namba 1 kwa 400, na leo mimi na timu yangu tumeweza kukimbia 400 meter hii ya 4x4 na 4x1 tumechukua namba 1.
I'm Dennis Mutuma Njagi, nimetoka Tharaka Nithi County, nasomea Embu College, diploma in accounts. Siku ya leo tumepata changamoto mingi lakini tumeweza kuibuka washindi. Jana nimekimbia 3000 meters. Lakini nilipata changamoto nikashindwa kidogo. Leo tumekimbia 4x4, 4x100, tumeibuka nambari 1. Tunafurahia ushindi, tumequalify.
Majina ni Wise, nimetoka Kajiado County, nasomea Embu College, nafanya IT. Okay, leo kulikuwa na games but mimi sikuangi athlete, nilikuja tu kuleta mabro wangu kama fan, but ika happen ile nikakuwa motivated, nikaamua niingie na nikaona niko na potential naweza kimbia cause niliingia 4x4 na tukabeba.
Kwa majina naitwa Samuel Kamau, nimetoka hapa kaunti ya Embu. Nasomea hapa Embu College, nafanya food and beverage. Toka jana tumekuwa hapa. Haya, kama siku ya jana nilikimbia mbio ya 1500 meters ambayo niliepuka kuwa mshindi. Haya, saa hizi tumekimbia 4x4 ambayo pia tumeweza kushinda. Na pia siku ya kesho nakimbia mbio ya steeplechase ambayo pia niko na matumaini makubwa nitaweza kushinda. Tuseme kitu ya kwanza nitashukuru Embu College kwa ile uwezo wamekuwa wakitusaidia nayo. Juu kutoka 2019 nimekuwa Embu College na nimeona support yao ni mzuri. Na pia ningeomba kwa serikali ya county kama inaweza saidia wanariadha kama Embu College, na niko na matumaini kubwa tutashinda pamoja na wana youth pia hawatapotea mahali wamepotelea kwa sasa.
Our performance has been good, bearing in mind we're coming back from a long break. We've been able to make statements in long distance, running 10,000 meters, and mostly gotten a lot of good positions in the other field events, the long jumps, the throws, and also the relays. Other games like the racket games, we've already qualified for the nationals, to be more precise. Badminton is a game that we started the other day, picking up very well. Good performance, 2 qualifiers. Table tennis, expecting a doubles to go through. And as we come to the end of the competition tomorrow, we are in most of the finals. And basically, if I say the end justifies the means, it tells you how much hard work has been put by our students. But most important is the commitment our students have and the need to compete and the need to showcase what they have, which to me is exemplary. Actually, most of the effort comes from coaching and also their part, which is participating and feeling ownership of the whole competition. Embu College is a college that is quite diverse, offering a number of courses cutting across many careers. But the most important thing, bringing these people together in one common goal in sports, is coming now to show up. Basically, I would say Embu College is the best place for a young person to be as of now in terms of sports in Mount Kenya.
My name is Kelvin Moneki.
And tumekuja huku sports, huku Kigari. The sports were very good. I was in the docket of the call room and the games were very okay. They were very nice. I really thank the students and the organizers and everybody for the good thing that they have done.